So dakta, mpenzi mtazamaji, wanasema fadhila mfadhili mbuzi, binadamu atakuudhi Frida. Ehe.
Jamani, hii leo ndani ya Gumzo la Sato kuna mambo mengi Lofty. Leo kidogo wanawake wa Kenya wako na hasira na wewe. Wamesema jamani, wewe umekuwa Mkenya siku zote, lakini leo wajihisi kwamba wataka uchukue ndege uende kwengine. Uendapi?
Ni kwa sababu siku zote wanasema ibilisi wa mtu ni mtu, na ndio maana hii ni baadhi ya misemo ambayo imetumika kuvuruga mapenzi haswa ya wanawake wa Kenya, na ndio maana sema jamaa na magumegume wa hapa Kenya tumesema tutavuka boda, ama twende Tanzania ama twende hata Uganda kutafuta wake ambao wana submit, wananyenyekea, wanaheshimu, wanatii, wanapenda. Niendelee nisiendelee?
Wataka nikupige magoti ndio ujue kwamba na submit jamani. Ati mtazamaji, hii leo Lofty amesema lazima tuzungumzie hili swala, na katika mitandao ya kijamii tukauliza, je, ni kweli wanawake wa Kenya wameshindwa kusubmit kwa waume zao?
Aha. Sema nasi, je, ni kweli wanawake wa Kenya wameshindwa kusubmit? Na tutakuwa tunapata tofauti ya hayo yote, kunyenyekea, kupenda na kutii.
Naam.
At Lofty Matambo, at NTV Kenya, at Mwaka Frida. Hashtag unatumia Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato.
Lakini kwanza kabisa tuwafahamu wageni wetu. Mgeni wetu wa kwanza ni Koku Lwanga. Huyu ni binti Mganda na alizurura akapanda milima na mabonde, akasema namtaka Mkenya, akampata jamaa anajulikana kama Daddy Mato ambaye ni mchekeshaji hapa nchini Kenya na mchangiaji wa vipindi vingi. Kwa nini Frida? Kwa sababu ananyenyekea.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Nani alikwambia Daddy Mato pia ni Mkenya, labda anachekesha?
Usianze gumzo. Tuko na mgeni wetu mwingine ambaye ni Ustadh Yusuf Hassan, ambaye huyu ni mwalimu na vile vile mshauri wa ndoa chini ya mihimili ya dini ya Kiislamu. Asante sana Ustadh, atakuwa anachangia. Lakini mbali na hao tuna nani mwingine?
Tuko naye Bikazo jamani, sura ya Gumzo la Sato ndani ya NTV Weekend. Mtazamaji, huyu ni mshauri wa ndoa na vile vile kungwi. Anasema kama uko na bridal shower, yani mumuite.
Aha.
Anataka kuwatayarisha nyinyi kina dada, mkiingia katika ndoa msichemshe.
Safi kabisa. Siku zote Matambo anasema tafuta kiti, tafuta kumbi, tafuta kochi, tafuta jamvi, tebwereka, maana gumzo linaanza sasa. Lakini kwanza kabisa Frida, tupate kipande kifupi tu cha video ambayo ilifanywa na mchekeshaji Craze Kenar.
Kena.
Hebu angalia. Kichuna, sasa ulikuwa wanishambulia kabla hata kipindi kianze.
Ehe. Lakini hebu ngoja nikuulize swali Lofty.
Umetazama video?
Ngoja, ya Uganda hujacheka, ya Mtanzania hujacheka, ya Nigeria hujacheka, uncheka ya Kenya.
Yeah. Ni ncheka ya Kenya maana iko na mwatuchekesha, mwatupiga makofi.
Yaani sisi twawachekesha. Nini? Kusubmit kazi gani? Kusubmit si kupiga makofi baba, ama kupiga magoti.
Hiki kipindi ni cha Koku na Ustadh na ni chako pia.
Na changu.
Haya, wacha tupate uchachawizo. Karibu sana Koku, tushukuru sana kwa kufika.
Asante, nashukuru.
Habari ya Uganda?
Mzuri.
Tukusalimieje jamani, ndio tuelewe.
Mpige magoti.
Ogamba chi.
Ogambachi. Wanaume pia wanapiga magoti?
Hapana, wanawake peke yake.
Usinipotoshe. Karibu sana Bikazo.
Shukran.
Ustadh, wajisikiaje?
Mimi sina neno bwana, alhamdulillah.
Mzima wala hata kondoo.
Ah, wewe hebu tulia hapo.
Wacha tupate mwanzo wa chachawizo Frida wa Koku kulingana na ile video tangulizi.
Naam.
Wasemaje yale uliojionea pale?
Kuna sehemu ni kweli, kuna zingine ah. For example, Ugandans, ni ukweli tuna kneel when we say hi to our husbands, tukiwa welcome. Pia wazee, elders, waheshimiwa, leaders of the community, you're supposed to kneel, but men don't.
Aha.
Wanaume hawapigi magoti, ni wanawake.
Ni kipi kilikuwa cha uongo kwenye ile video?
Kwa sababu sio kila home, kila familia. For example, my aunties, mashangazi wangu kutoka Uganda hawapigi magoti kwa their husbands. Mi sijalelewa kuwaona wakipiga magoti.
Aha. Aha.
Wamejua ukweli.
Umejua ukweli. Kadzo, kuna ukweli wote kwenye ile video?
No. Ya wapi kwanza? Ya wapi?
Kote kutoka Uganda mpaka Kenya.
Wajua bwana, ukiwekewa kamera, ukiwekewa nini, ukiambiwa basi tutataka Wakenya wacheke, utachekesha tu. Lakini ni vitu ambavyo sioni ati Lofty umeshinda kazi, umefanya kazi, uingie ndani ya nyumba upigwe kofi. Sioni.
Kwa hivyo ni chumvi imeongezwa.
Lakini pale kwa kuwa mnataka watu wacheke, mnaongezea chumvi, basi lazima atimie.
Na ile ya Nigeria je? Ukiingia tu yua.
Nani alikwambia mtu akiingia kwani tungwa mbuzi? Ukiona mwanamume atetemesha kiuno.
Ushaanza tayari.
Mapenzi ya Nigeria.
Bwana kufanyaje? Kutii, kuheshimu si utumwa siku zote.
Naam.
Ni kitu ambacho kimetupea neema ya kufanya mambo ambayo hatuwezi sisi wenyewe kuyafanya.
Aha.
Kumuheshimu, kumtunza, kumtii mumeo ili na yeye akupende.
Ah, shikilia hapo hapo
Sasa ziko aina nyingi sana za matunzo, za heshima, za
za unyenyekevu.
Tutazisema zote leo.
unyenyekevu.
Utazisema zote, lakini kwanza Fred, nafikiri pia tupate kauli ya ustadh.
Ustadhi, mi nataka sana kujua kama ustadhi yeye mwenyewe angesikiaje, yani yuingia nyumbani mwanamke tayari huyo ashapiga magoti ni kamba yuomba msamaha. Hebu tuambie ustadhi.
Kulingana na yale ambayo tumeona kwenye video, ni ya ukweli?
Unajua mafundisho yako tofauti. Wale wanaofanya vile ni mafundisho ya nyumbani kwao walivyofundishwa, lakini tukienda na misingi ya kidini, vile haifai mwanamke kumpigia magoti mumewe.
Asante.
Haifai.
Haifai.
Kwa nini?
Kwa nini umpigie magoti?
Si wampa heshima yake?
Kwani tangu hapo humpi heshima?
Si ndo, labda ndo umeanza hivyo kutoka mwanzo hadi mwisho.
Kwanza Bwana Lofty, wacha nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Sisi wanaume, na mimi ni mwanamume, sisi ndio tunaosababisha wanawake watukosee.
Basi.
Walijua hilo kwanza? Kwa sababu moja, ndakuja kwako kwa sababu moja tu.
Utatufahamisha? Naam.
Sababu wewe mwanamume ushamuoa ule mwanamke, ushamfanya nkija kazi chako. Na hilo kwenye dini halipo. Acha kwenye dini, hata ubinadamu pia hakiko. Yule mbinadamu kama wewe, kwa nini wewe umchukulie ule kama punda wako vile? Kwamba ukija wewe basi pale ukija mnataka mpaka ale. Angalia katika mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kiumbe cha kwanza kukiumba ni Adam.
Naam.
Cha pili ni nani?
Hawa
Hawa kaumbwa kutoka kwa nani?
ubavu wa Adamu,
Naam. Alafu alivyoumbwa ikawaje?
si wakapendana?
Hivi hivi tu.
Walipendanaje? Tuambie ustadhi.
Hiyo mada ni ndefu, tuiwache. Lakini hapo hapo huyu mwanamke ameletwa ni msaidizi wa huyu mwanamme.
Basi.
Mwanamme akili yake haiwezi kwenda peke yake bila msaidizi.
Aha.
Na wote wameumbwa kwa shakili moja. Ushanifahamu bana?
Naam.
Lakini haijatokea Mwenyezi Mungu akamwambia wewe Hawa, wewe kwa kuwa sasa utakuwa ni mke wa Adam, wewe basi uwe kwa Adam ni kama kitambara cha kupangusia sijui kitu gani. Hapana.
Lakini ustadha, mimi kwamba nitakuja nyumbani nipate umenichemshia maji jameni, uchukue socks zangu labda ukazitie kwenye beseni uzifue, univue koti, haimaanishi wewe ni tambara bovu na
Ndio. Ndio.
Lakini ngoja nikuulize Lofty, why is it all about you?
kupigia deki.
Mbona pia mimi nisikuje nyumbani nipate umenipikia, nipate umeniandalia, nipate unanibeba, nikigonga hivi tayari uko tayari na misuli yako kuniinua. Mbona isikuwe ni mimi?
Wacha tusianzane Frida, wacha tusianzane Frida.
Mbona ni wewe? Tuanzane leo, tumalizane hapa hapa.
Kwani mwanzana mwaitanaje? Mwanzana mwaitanaje?
Ngoja kwanza tusikize kisa cha Koko, labda utufahamishe tumlipatanaje na Daddy Mato. Je, aliona unyenyekevu wako ndo akasema ni wewe si mwingine? Tupe kisa kidogo tufurahi angalau kwenye gumzo.
Daddy Mato tulikutana akiwa kwenye kazi, alikuwa na direct play pale Alliance Francaise. Rafiki yetu, we have a common friend, ndiye alituintroduce, lakini nilikuwa nimemsindikiza. Sasa Daddy Mato akaniona, akanipenda tu, akaitisha my phone number and then 2 days later tukakutana pale TRM karibu anigonge na gari yake. So I think it was fate too. And then kupendana kwetu ni tunaelewana. I call him my partner. We are partners.
Aha.
In everything we do tunafanya pamoja because we are partners.
Naam.
Yes.
Katika hicho kipindi chote kuna hivi vitu ambavyo watu huzungumza kwamba mabinti wa Ganda wako navyo, ulivifanya vikamzuzua Daddy Mato?
Hapana, kwa sababu mi sijalelewa nikiviona.
Aha.
Kwa washangazi wangu, cousins, hapana, sijaona wakikneel, wana nikutoe koti nini, hapana.
Lakini labda lakini
Lakini nikizingatia vile
Ustadh.
yeah, ustadh alisema ati Adam na Hawa, nataka ku clarify hiyo ni tradition ya Baganda. It is not based on religion. Hiyo ilikuwa since time immemorial from the ancestors.
Aha. Kwa hivyo kuna masuala ya dini na utamaduni.
Yes, sasa huo ni utamaduni wetu haswa haswa among vitu vingine.
Aha.
For example, Daddy Mato hawezi kuwa in the presence of my mother.
Mother-in-law and the husband hawafai kuwa in the same space. Hiyo ni mambo ya kitamaduni tangu kitambo. Sasa yes, sasa that's the difference between, I think, Uganda na Kenya.
Na bado mmeshikilia.
Uganda tumeshikilia.
Lakini Koki, ngoja nikuulize. Sasa kama ndio ni tamaduni, lakini we mwenyewe unaiona vipi? Ni tamaduni ambayo unajihisi kwamba inakukandamiza kama mwanamke ama inakutumia vibaya? Mbona upige magoti? Hiyo ndo swali langu.
Hapo kuna tashwishi kidogo, maanake naweza pigia babu yangu magoti, naweza pigia my elders, shangazi wangu, my aunties, lakini my husband hapo ndipo sikubaliani, maanake I said my husband is my partner.
Naam.
Lakini we ni Mganda, mbona ufanye haya mambo eh?
Mganda ashakuwa Mkenya huyu.
Yaani kwa sababu ulikuja Kenya ndio unamdhulumu Dadi Mato.
Hapana, hapana.
Eh? Dadi Mato anafaa kufurahia haya matunda ya Waganda bana. Eh?
Anafurahia mengine.
Aha, haya mengine Bikazo
Naam. Wanaume nani kweli usipige magoti bwana. Hawa wanaume wa Kenya wamejaa njaa, usiwapige magoti.
Usipige ma.
wamejaa njaa za nini?
Hawajui bwana, mtu ampigia magoti akuuliza waumwa, haya sasa ni kazi gani?
Kwa sababu hawajazoea.
Fadhali sote tukae tu. Hamjazoea basi ya nini?
Basi tuzoesheni jameni.
Uwezi bwana mchukua jibu akaogelee na hakuzoea, zoea jivu.
Asante.
Uwezi.
Asante sana.
Watu na waheshimiane bwana. Ama nasema uongo, watu na waheshiwa.
Useme uongo.
Watu
Hebu ngoja Kadzo, ngoja kidogo Lofty. Yaani hivi sasa ninkuja nyumbani kwako, alafu mimi huyo chini.
Ndio.
Ah, mme wangu vipi?
Ndio.
Hata ushapiga tayari magoti.
Asante.
Na kanisani, badala ya pesa
Uone mwenyewe umeshtuka.
Nipe maji ya kunywa.
kuomba karatasi. Simama, heshima.
Ati nakupa maji.
Ndio, ndio.
Una cha maji wala ukwaju.
Ndio.
Haiwezekani.
Si ati kwamba haiwezekani,
Mwenyewe ameshtuka.
Lakini
sikia.
Inawezekana.
kunaona mimi kidogo nimekasirika.
Kwa nini?
Nataka uwashauri binti zetu wa Kenya, uwashauri binti zetu wa Kenya wafanye yale ambayo tunayasikia Uganda, ama ni ya uongo yale ambayo tunayasikia.
Ataka upigwe makofi. Makofi.
Lakini what comes before the other one, the chicken or the egg? Maanake mwanamke hawezi nyenyekea kwa mwanaume mwenye hampendi. Tunasema women need to be loved and adored, and in return they give respect.
Asante.
Kwa hivyo hata wale wanaonyenyekea na kupiga magoti pia wao wanapendwa kwanza kule Uganda.
It is a give and take. Mwanaume anaye take care of, anakupenda na kuadore, inakuja natural. Tena nilisema ni utamaduni, since tukiwa wadogo unaona that's how things are done.
Naam. Naam.
So hata when you grow up, when you become a young woman, it becomes natural to you. But kuna some people kama aunties zangu walienda ile side ingine.
Unasikia kazi. Kwa hivyo ule utamaduni upo, si kwamba havifanyiki. Kwa nini hapa Kenya vinashindikana?
Ipo.
Hata hapa kuna utamaduni.
Uambie mama.
Hata hapa kuna utamaduni, utamaduni wa kuwa mimi tayari hivi nilivyo siwezi kunywa pombe pamoja na babangu vya.
Huwa unyenyekevu upo.
Manake saa nyingine nanio engine zinaweza achilia huku ikawa shida. Kwake mkaza mwanangu ameachilia ya nini? Siwezi ilala kitanda cha babangu vya. Hizo ni vitu ambavyo haviwezekani.
Aha.
Na hii Kenya sijaiona mtu akipigia mtu magoti. Pengine apelekwa mahakamani hana hata shilingi omba msamaha.
Aha.
Hilo ndo nalijua. Lakini heshima ipo. Na ndo maana kuna mke, ndo maana kuna mume.
Heshima ipo.
Wewe tangu hata wacha hata uoe, tangu utongoze wewe, kuna msichana hata mmoja akupigia magoti, pengine aomba pesa za kwenda kusongwa ndo atakupigia magoti. Lakini hii Kenya vile tunavyojua, tumelelewa na heshima sawa, lakini hatukulelewa na kupiga magoti.
Kuna hoja hapo ambayo twaikosa Frida.
Ya Pemba babu yaache Pemba na ya Unguja ushike ya Unguja.
Sasa kama tuko hapa Pemba, kwa nini tusiyafanye ya Pemba? Maana mapenzi ni yale yale ya Pemba, yako kila pahali.
Mimi naona mwazungumzia sana masuala ya kupiga magoti, lakini mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi. Tukirudi tunataka kuelewa haswa submission ni nini, kwa sababu wanaume wengi wanaona ni kwamba mwanaume akikohoa, akibweka, nafaa nikimbie, yes baby, hiyo ndio submission.
Asante.
Aliyekudanganya ni nani? Tutajuzwa yote leo ndani ya Gumzo la Sato. Usiende mbali, usimkodolee macho.
Wengine wataka kupiga hapa.
For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night.
Smile through your day with a fresh breath and strong teeth.
Let's get straight to it, ready for whatever. We gon' ride, line 'em up. Let's go toe to toe. Tell 'em pick a side, put in work. We don't play no games, watch 'em running high. Savage mode, we gon' keep it G. Yeah, you know.
Just one capful of Dettol is enough to disinfect surfaces and protect your family and your home. Dettol, tested effective against COVID-19.
Did you know at Ruiru Mabati Factory, we offer free delivery within the same day? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can open an account and lipa pole pole at your convenience? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can get customized sizes according to your roof plan to avoid wastage? Call us now on 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory. Mali safi kwa bei poa.
At home, at the office, at the farm, wherever you are, your banking team is at your fingertips. Go digital. Register for our internet banking. Visit coopbank.co.ke.
Lucozade. Energy to get through it.
Haya, karibu tena mtazamaji. Jamani, hii leo tumeuliza swali katika mitandao. Je, ni kweli kwamba wanawake wa Kenya wameshindwa ku-submit kwa ume zao? Kuna jamaa fulani hapa Lofty anajiita Tylee Collins, anasema yeye, kwanza kuna msichana mimi nilikuwa namtongoza.
Naam.
Nikafika nyumbani akaniambia nioshe vyombo, alafu yeye atapika. Ama mimi nipike yeye aoshe vyombo.
Naam.
Ama kama sivyo basi sote tulale njaa. Tena ikumbuke kwamba mimi ndo nilikuwa nimenunua chakula.
Huyu mume.
Kwa hivyo mwanaume ameweka hapa hashtag akasema, jamani mimi sitakondea kwangu. Mimi sioni makosa ya mwanamke. Osha vyombo nipike, pika nioshe vyombo, mambo ni kusaidiana.
Hao ndo wanawake wa Kenya eh?
Mambo ni kusaidiana, tusidanganyane.
Aya, wacha tusome moja ya Josephat Arayo anasema kwamba Lofty, Beijing ilitumaliza. Mnajua kilichofanyika Beijing? Hizi heshima nyingi, haki za wanawake na kadhalika, ndo haya tunayaona. Bikazo pia leo amenivunja moyo sana. Leo moyo wangu umekuwa wakuti ameutia kiberiti unawaka, lakini tutajua huko mbele mbele.
Na nini?
Ami Kasamo anasema hawana muda na sisi, ila siku hizi ni kazi tu ndo wanafanya hawa wanawake wetu.
We are career women.
Ehe.
Hallelujah.
Ehe. Haya, safi basi. Wacha tusikie kutoka kwa Ustadha Frida atuambie tofauti ya heshima na kunyenyekea. Maanake ndio tumezungumzia.
Basi.
Na je, kunyenyekea ni goti peke yake ama kuna vinginevyo? Ustadh.
Mbona unauliza swali moja ambalo ni same, ni kitu kimoja tu.
Aha.
Hakuna tofauti ya kunyenyekea na heshima.
Ala. Manake kuna submission na respect.
Sikiliza bwana. Wewe umetumia Kiswahili, kizungu chako kiweke pembeni.
Naam. Twende kazi.
Kunyenyekea ndio heshima. Huwezi ukanyenyekea kama huna heshima bwana.
Ehe.
Sawa bwana?
Naam.
Kama wewe huna adabu, huwezi ukawa ni mnyenyekevu.
Umeongeza msamiati wa tatu hapo shehe, adabu.
Adabu.
Ndio hiyo hiyo adabu. Angalia, kunyenyekea na heshima ni kitu kimoja. Mwenye heshima lazima atanyenyekea. Na mwenye kunyenyekea lazima ana heshima, kwa sababu unyenyekevu unaletwa na heshima na heshima inaletwa na unyenyekevu. Ni kitu gani wanawake mnaosema wa Kenya hawana unyenyekevu au wana heshima?
Aha.
Imetoka wapi?
Hatuambie ustadh.
Sawa? Pale nyumbani pale ndio shida. Sawa bwana? Sisi ama kwenye dini yetu ya Uislamu, Mtume wetu ametufundisha kwamba mwanamke ni kama shule. Mwanamke ni
Shule.
Shule.
shule. Ile shule si ndio inatoa mafundisho? Shule ikiwa nzuri, mwanafunzi atakuwa
Bora.
mzuri, sio? Na atafaulu kwenye mtihani, sio? Lakini shule ikiwa ni mbaya,
Hata faulu.
ile shule itatoa watoto.
Watoto ovyo.
Ehe, kwa hiyo na pale nyumbani shule, mwanafunzi mkubwa, mwalimu mkuu wa shule ile ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akiwa ni mzuri ndani ya nyumba, wallahi nyumba yote ni nzuri.
Lakini ustadha, katika muktadha huo wa dini, iwe ni ya Kiislamu, ya Kikristo, Kihindu na dini zingine, mwanamke anatarajiwa kumfanyia nini mume wake ama afanye nini katika ndoa?
Ndio. Unataka tuingie hapo? Mko tayari?
Tuko tayari, lakini
Mko tayari sio?
Mpigie
tuko tayari sote,
Sasa sikiliza nikuambie katika dini.
kengele ajue tuko tayari.
ama nikupigie kengele ndio ujue tuko tayari ustadhi?
Sawa sawa, ili ujue katika dini sasa. Wanaume kwanza watanisamehe, maana hili nitakalozungumza nitawagonga tu. Mwanamke akishaolewa pale nyumbani, Katika dini ya Kiislamu hafai hata kupika.
Ati
Shangae nakwambia, kazi ya mwanamke hakuolewa kwenda kupika bwana.
nani wafaa kupika?
Unatakiwa mtafute mfanyakazi.
Ustadh.
Asante ustadhi, pewa maji kwa niaba yangu.
Hiyo ndio dini. Nasema hivi, nisikilize vizuri, usirukeruke hapo, usiende mbali, turudi hapa hapa.
Ehe. Ehe.
Ehe.
Mwanamke wa Kiislamu hafai umfanishe kazi kama punda, si wa Kiislamu tu yoyote.
Ehe. Mhm.
Mwanamke kazi yake ni pale kitandani tu.
Basi.
Ah.
Naam, wewe unasema sasa
Je.
Ala.
sikiza nikwambie, ngoja bana. Haya yote wanawake wanaotufanyia sisi, akatupikia, akatuoshea nyumba zetu, nguo zetu na watoto wetu na kila kitu, ni hisani zao.
Naam. Mm. Mm.
Ndio maana tukaambiwa mwanamke lau anakufa akiwa na radhi ya mumewe, pepo kwake ni rahisi, kwa haya anaotufanyia ambao si wajibu kwao kwetu.
Mm. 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 Eh. Eh, aha.
Ushanifahamu?
Aha.
Naam.
Wewe wamchakaza mwanamke kwa kumfanyisha kazi, atazeeka, wewe bado ni kijana.
Eh. Eh.
Matokeo yake utamdharau, utamwona hili nalo nini hili?
Eh. Ustadhi unasema mimi nirudi nyumbani nifue, nipike, nifanye kila kitu na
Amesema tafuta.
Nimekuambia hivi, sheria ya Kiislamu ya kuambia hivi, mwanamke anafaa yeye akuhudumie pale kitandani tu, achilia mbali, akimaliza pale kitandani hata kutandika kile kitanda hafai kukitandika.
Naam.
Basi.
Nani anafaa kutandika?
Wewe ukitandika kama mfanyakazi wako.
Asante. Na ndio maana utaona wanawake, ngoja kidogo ustadhi.
Ndio maana nikasema Bwana Lofti, nisikizeni na dada zangu hapo.
Naam, naam ustadhi. Naam.
Ehe.
Ndio maana nikasema mtaniwia radhi wanaume, kwa sababu haya ni mambo hayazungumzi kwa sababu twamkandamiza mwanamke.
Ehe. Ehe.
Naam.
Sikiliza Mtume wetu Muhammad anatuambia nini? Mtume Muhammad anatueleza kuhusu mwanamke akasema, hakutukuza mwanamume kumtukuza mwanamke isipokuwa mwanamume huyo ni mtu bora kweli, ni mtu mzuri kweli.
Mm. Eh.
Na hakudharau mwanamume kumdharau mwanamke isipokuwa mwanamume huyo ni mtu duni.
Ustadha, Frida,
Ndio maana leo kwa kutozijua hizi unakuta, ngoja ile clip yako ulioleta hapo, tabia njema za Waganda wamepiga magoti,
Ustadh Naam. Ehe.
Mnigeria akacheza cheza na mke na mumewe kumkaribisha.
Ehe.
Yale ni malezi ya nyumbani, sawa eh?
Eh. Eh.
Mtanzania amembeba mgongoni, japokuwa sio ya kweli yale yote mmetuwekea vini macho.
Ehe. Ehe.
Halafu ule Mkenya kaingia kwanza, ule aliyeingia akampiga kofi, ule si mwanamke, ule mwanamume.
Ehe.
Mmetuwekea tu vini macho bwana, acheni hizo. Itakuwaje mwanamume akija kofi? Ndio malezi mliotulelea, kwa sababu hatuna
Ustadha,
Haya ustadhi.
malezi ya kuelekezwa.
swali moja kabla kuja kwa ni Frida kunradhi. Ustadha,
Ehe.
Naam.
yule mjakazi, vijakazi wengi ni wanawake, kwa nini aruhusiwe afanye zile kazi?
Ndio.
Huenda zikawa zile nguo zilizotumika pale katika shughuli za chumba cha juu na kadhalika na kadhalika, zina mambo yake ambayo unayafahamu, tutayataja ni saa 12.
Ndio. Naam, najua, najua.
Tumpatie mjakazi afanye yote, si dhulma hiyo?
Sasa mimi nitaka nikuuliza swali wewe hapo hapo.
Naam.
Hizo nguo zako za ndani kwa nini usifue mwenyewe za kukata mikono?
Sijasema za ndani, kuna yale matandiko pale, kuna yale matandiko pale kwenye mechi
Ndio hizo hizo, ngoja. Nguo nasema hivi, ni hizo hizo nguo za ndani baba za kukata mikono.
Hazinikati, lakini kuna zile nguo pale kwenye stadia.
Sasa sikiliza basi, usimshurutishe mwanamke lazima azifue. Hakuna lazima.
Hata wewe zaingia bafuni ufue.
Atafanya. Unajua yule mwanamke, angalia Bwana Lofti, mwanamke
Haya. Naona hii haja ni yangu, nimealika lakini mwanyima nyama, ni sawa, si neno.
Haya. Kazi sijui mbona sijui ukasirika badala
Kadzo
tunataka mwanamke apate haki yake.
ufurahi.
kidogo ustadh.
Ngoja kidogo ustadhi. Ehe.
Naam.
Haya anayoyazungumza kweli ni yale ambayo unatufunza kila Jumamosi hapa Bikadzo? Kuna nini leo?
Na ukifanya hivyo basi Jumatatu barabara zote wanaume wataandamana.
Jumatatu ijayo na mimi ndo nitakuwa naongoza maandamano.
Lakini ngoja nikwambie. Katika yeye amesema katika dini ya Kiislamu.
Naam.
Tayib.
Na mimi nasema katika dini ya Kikristo. Nasema ya kwamba enyi wake watiini waume zenu. Iko wazi kabisa. Na ili waume nao watupende sisi.
Ehe.
Mimi bwana sikulelewa maisha ya makochi ama maisha ya viti. Nililelewa kuosha vyombo, nikalelewa kupika, nikalelewa kuheshimu, nikalelewa kutii. Ndio maana nikaambiwa nikawe mke mwema, nikawe kielelezo, sifa zirudi kwa wazazi wangu.
Mhm.
Kama mimi mwanamke, si ati namkashifu ustadhi, lakini naisema ile kisawa ya mwanamke.
Mm. Mm.
Sina radhia mimi nikae mume wangu apike.
Mhm.
Hiyo nilifundishwa na sikuona hata babu yangu, babangu na mimi mwenyewe, na siombi hata wanangu na wajukuu.
Mm.
Manake mume yeye anajua tu thamani ya kushiba, mke wangu asante na mazawadi, mke wangu nakuombea dua njema.
Naam.
Mume yeye akili yake ya pili niko nayo mimi, mume wangu Ndiye huyu nimepata hichi, tufanye nini?
Aha.
Namsaidia kimawazo.
Naam.
Ndio maana tunasema huyu ni partner wangu.
Mm.
Maana ya partner yako mara nyingi, ziko mara nyingi sana.
Mm.
Kuelezana kimawazo, kuonyeshana njia.
Mm.
Amesema jambo zuri, mke afanye kazi kitandani.
Peke yake.
Lakini mimi ninavyojua mimi ndo nipate kufanya kazi nzuri kitandani, basi lazima viungo vyangu viwe vimefanya kazi ya kuchokesha ndo viende vikafunguliwe nati kitandani. Hawe niambie, yeye ndo aliosha vyombo. Yeye sasa, kwani hapa tulikuwa tunkuja jela?
Hiyo kali hiyo.
Mwanamke bwana ni mapishi bwana. Leo hii
Manake kwa hivyo unahitaji
tena kitanda changu ni siri yangu mimi. Siwezi mpa shiti mtoto wa kazi akanifulia.
mjakazi.
Lakini unajua nyinyi ni kama hamumpati ustadhi.
Siwezi mkubali.
Amesema
Amesema hivyo kabisa.
Ngoja kidogo.
Kama mimi sitofanya basi mfanyikazi afanye.
naam, amesema iwapo mimi siko tayari.
Makosa.
Hamukumpata ustadhi. Ustadhi
Unajua
Haya, tulieni hapo
alisema ikifika hapo
hatujaelewana kabisa hapo.
hapo.
chumbani.
Wacha tumlete Koku, wacha tumlete. Haya yote ano.
Mbona leo lakini wanizima mimi Lofty?
Afadhali uzimwe.
Sema. Maana moto wako hatuuwezi. Kweli urongo?
Nataka kuongea kitu chenye hakiko. Hapa bwana twafundisha Waafrika bwana.
Na pia mimi nazungumza kwa niaba ya Waafrika ambao kuna
Wewe ndio
Hawa wasemaje?
maswali.
Hawa
Sisemi,
wasema.
wasemaje?
Najua hakuna.
ongea Koku.
Lofty
Ngoja kidogo ustadh, twaja kwako. Anaozungumza ustadh, manake ni kama anatetea kweli, anawatetea wanawake kwamba mko na haki zenu katika karne hii 21, ndo uhalisia wa mambo. Frida, kama unataka uzungumze na mimi piga magoti.
Thubutu.
Hapo ninatofautiana na yeye kidogo, maanake kuna kitu kinaitwa love languages.
Naam.
Na for many men, one of their love languages ni acts of service. Acts of service ni kupikiwa, kupakuliwa, kuayoniwa nguo. Most men, that is their love language. Kwa hivyo mi siwezi keti chini, Mato aingie kitchen aoshe vyombo na apike.
Asante.
Ehe.
Kwa sababu najua hiyo ni love language yake, acts of service.
Naam.
Na mimi anajua love language yangu in turn.
Kabla ya kwenda pumzikoni, tumezungumza na watu chini ya maji kidogo na akatukumbusha kilichofanyika ile siku ya sherehe ya kwamba ulikuwa ndo unaolewa ama nakabidhiwa, na sijui kama anatamani vile vitu vifanyike, ilifanyikaje mpaka anakumbuka? Labda anatamani lakini hataki kukwambia.
Ni kwa sababu almost every woman in my family alimpigia goti. My aunties, my cousins, mama yangu, wote wanampigia goti.
Ala, ilikuwa ni salamu, ni heshima.
Alifurahia yeye mwenyewe ama aliona ikiwa
Sign of heshima. Alikuwa na feel awkward kwa sababu that's not the normal.
Maana ni jamaa la Kenya hili halijazoea, ndo alikuwa anashindwa mambo gani haya?
But that's normal in our culture and our family, and ni kitu tayari tuko conditioned to. We don't think about it as kufinyiliwa, as disrespect. No, that's what we've grown up. A sign of respect to men and our elders ni kupiga goti.
Lakini unajua watu wengi hata katika mitandao wamesema jamani, ndio mwanamke aweze ku-submit, pia mwanaume ako na nafasi yake.
Yes.
Utapata kuna wanaume wengine hawajielewi. Mwanaume anakuja nyumbani umelewa, unapiga kelele, hujielewi, huleti pesa, hufanyi lolote, lakini bado unatarajia mwanamke wako anyenyekee. I think this is a two-way traffic, Lofty. Ukinipenda na kupenda, nipende.
Lakini Frida, je, wajua kwamba inaweza anza kwa mwanamke, je kwangu ndo niregeshe upendo?
Sasa wewe ni kichwa, mimi ni shingo, wataka kila kitu shingo aanze.
Manake mara nyingi sana mwasema kwamba nipe kwanza, nikabidhi, nipende ndo ninyenyekee. Kwa nini usianze kunyenyekea kwanza?
Kiongozi wa nyumba ni nani?
Si mwasema kuna usawa jamani katika hii karne?
Kiongozi wa nyumba ni nani?
Nyinyi mwasema kuna usawa wa jinsia.
mume
Kiongozi wa nyumba ni nani?
Hamtaki usawa wa jinsia.
Ustadhi, kiongozi wa
Angalia,
Hakuna
nyumba ni nani?
ni mwanamme,
usawa kwa nyumba.
unajua wewe leo umepata ustadhi wa kunini, wa
Basi
Hakuna usawa kwa nyumba.
kusupport.
There is no.
Lakini ngoja nikwambie Lofty,
si hivyo.
Naam.
Hamna.
mwanamume kufungua pochi, mwanamume kufungua meno, mimi mwanamke nimefanya afanye hivyo.
Nipe mkono Kadzo.
Shika babu.
mwapotosha watu.
Haa.
Sipotoshi mtu yoyote.
Lakini Kadzo, mwanaume ndio kiongozi.
Siwezi mwanamume ataingia, ngoja nikwambie.
Mbona mwabeba mwanaume kama mtoto?
Huyu sijakataa bwana, mwanamume ulirusha ndoana kwa kunitongoza.
Naam.
Hiyo nakubaliana naye. Lakini haya mengine tumeingia uwanjani bwana, niachie.
Na santa.
Ndio maana hata tukifika kitandani wanawake sio wanaume wanaanza, ni sisi wanawake.
Santa.
Yule anayejua haswa kazi ya kitanda.
Wanywa soda gani Kadzo? Kadzo wanywa soda gani?
Sasa unajua unazungumza
Ilikuwa kidogo
Tuchukue
lakini
nitamke lakini
ama unywi soda. Tuchukue pumziko mtazamaji, tutarudi muda si mrefu, usiende mbali.
wewe Lofty wewe.
Best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet, premium content on Star Times. Subscribe today.
A lion!
Ah, yes, the king of the jungle. Time for a Red Bull.
Red Bull? Still, you'll never be faster than a lion!
I don't have to be quicker than the lion. Just faster than you.
Red Bull gives you wings.
Just one capful of Dettol is enough to disinfect surfaces and protect your family and your home. Dettol, tested effective against COVID-19.
Kuwa smart na ujaribu Zenka 0% loans for first-time borrowers. Zenka, smart loans for smart people.
We offer free delivery countrywide and also offer the Lipa Pole Pole option. Enjoy unbeatable offers on our products. Box profile from Kenya shillings 420, tile profiles from Kenya shillings 590, gauge 28 mat from Kenya shillings 730, stone coated at Kenya shillings 650.
Welcome to St. Paul's University 30th graduation on Friday the 19th of November. Make sure you follow the live proceedings on NTV, St. Paul's Facebook and YouTube channel.
Na wale fresh, patane January. Intake inaendelea.
My home, I smile when I think of you, Uganda. My home. My home, I dance when I look at you, Uganda. My home, oh my Uganda.
Under the sun so bright, under the moon at night, on my heart, mommy, oh my Uganda.
Grow together with one of Uganda's largest companies. Apply for MTN Uganda shares at 200 Uganda shillings per share. The minimum application order is 500 shares. East African individuals get 5 bonus shares for every 100 allocated. To apply, visit www.mtn.co.ug/investors. The offer terms and conditions plus other information are set out in the prospectus.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi. Sasa ni bayana kwamba Nick Mwendwa yuko mashakani kwa madai ya kubadhiri zaidi ya shilingi milioni 500 za FKF.
Charity Ngilu mimi namwambia ajipange. Tutakupeleka kotini kwa ile ufisadi.
Kambi ya naibu rais yampigia debe huko Thika, huku akimrushia vijembe gavana wa Kitui Charity Ngilu.
Hey, mazina washa yani. Wacha nikunywa maji kwanza bro.
Mashindano ya kula chakula chenye pilipili yavutia wazee kwa vijana Mombasa, mshindi akituzwa shilingi 20,000.
Wavulana watano kaniambia twende tuingie gari, nikakataa, wakatumia nguvu zao.
Na familia ya Garissa ililia haki ya binti yao wa miaka 13 anayedaiwa kubakwa viungani mwa mji.
TB ina tiba. Pata.
Matibabu bila malipo katika hospitali zote za umma. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake.
7-Eleven is a go-to chain of convenient shops that deals with fast-moving items, especially alcohol has become the key product in our business. Alcohol is a fast-moving item, therefore 7-Eleven has to maintain adequate stock levels at our shops. That's where Sendy comes in. With Sendy, we are sure that our stocks never run out. All that 7-Eleven does is to order from the Sendy app. Then Sendy delivers from our suppliers now to our stores. Stocking of alcohol is challenging because of dealing with different suppliers and different prices. Sendy has removed the delay of dealing with different suppliers. They look for suppliers on our behalf, they negotiate on the prices, and then they put the suppliers under one platform. This one-stop sourcing solution has made our back-end operations more efficient. Sendy has helped us to focus on growing our business and serving our customers better.
You seeing this? They're just putting down the weapons.
Ukiambiwa 1 plus 2, 10 marks. Huwezi andika 3.
Hebu fanya ujinga, uvae jeans, t-shirt na kofia, uingie kwa gari, makanga akuitishe fare, umwambie nitakupea tukishuka. Unasikianga? Dondoa moja dere.
Nunua kutumia kadi yako ya Naivas na ujishindie bonus points ama vocha ya 2000 na mbuzi 1000. Na kama hauna kadi, jichukulie moja kwenye Naivas yoyote. Naivas, Christmas Kiloko.
El cielo, lo haría sin pensarlo dos veces, porque te quiero, ay, y hasta un lucero.
Breaking news from Molfix. Let's see what they're developing right now.
Molfix pants is just for me. It really feels very comfy.
Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
Lucozade. Energy to get through it.
Haya, tunasema asante sana kwa kuendelea kutazama Gumzo la Sato, na tumekuuliza mitandaoni, twakuuliza, je, ni kweli wanawake wa ku-submit wameisha Kenya, hawapo Kenya? Sema nasi @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya. Na wengi kabisa Frida wanazungumza.
Naam.
Irene Wajabedo amenitumia paka kifungu cha Biblia huyu binti.
Waefeso najua.
Anasema Waefeso
Bas. Tumeshika huo mstari.
Ngojea.
Haya, haya, haya.
Mstari wasemaje?
Aha. It's a two way.
Watini.
Waefeso 5:21 yasema, nitaisoma Kiingereza. Submit yourselves to one another. This is the fear of God.
Bas.
Yes.
Na anasema sikubaliani kabisa kumfungulia mjakazi mlango wa bedroom akaoshe vya ndani vyetu.
Asante. Asante.
Huko ni kufungulia mlango, mengine huenda akafanyika. Mungu akubariki sana binti Irene kwa ujumbe huo.
Asante. Maneno.
Kwa hivyo unaona, kwa hivyo mambo yako ya kusema ho sijui mjakazi na kadhalika, Lakini hujagusia.
Hata sijagusia la mjakazi. Lakini ngoja nikwambie kitu Lofty. Unaona hapo kwa tukisema it's a two way traffic.
Aha. Naam.
Leo tukiwa katika chumba cha mavazi, Daddy Mato alikuwapo, akamleta mke wake, akitengeneza vipodozi, akakuwa mpaka yeye mwenyewe yuwasaidia.
Ehe. Naam.
Sisi wote tumeshuhudia, amekuja mpaka studio akamvalisha viatu.
Kwa
Wewe ni wanaume wangapi Kenya wanafanya hayo kisha wataka upigwe magoti?
hivyo
Na
ulitaka nije chumba
Mimi mwenyewe
kumaanisha,
nije nikuchukue huko chumbani pia mimi.
nilisikia nimpigie Daddy Mato magoti.
ngoja nikwambie, na kumaanisha akifika nyumbani kama mkewe yuapika, Basi na yeye ni lazima atamwimbia nyimbo nzuri.
Yes.
Na
Yes, it's a two way.
Haya mambo bwana nikiona, na ndio maana mume wangu kama yuaoga na mimi niko hapo namwimbia.
nipe nikupe. Naam.
Oga mume wangu, oga vizuri.
Oh.
Oga mume wangu utakate.
Na ni sababu unajua ni kwa nini Daddy Mato amekuja mpaka chumba cha kubadilisha nguo kumsaidia?
Yeye ndo kichwa.
Kuna kitu anafanyiwa nyumbani.
Na pia yeye, lakini ngoja, mbona tutoteshana hapa na nyumba ya watu?
Anaregesha mkono.
Koki iko hapa. Koki aliyekuoa Daddy Mato si ni mwanaume halisi?
Kabisa.
Wewe ulikuwa wasikia vipi mwenyewe kupaka poda huku, akachukua mpaka fani akakufungulia, ulisikiaje?
Lakini Koku, wamfanyia nini ndo aje afanye hivi? Wamfanyia nini? Tuambie leo.
Si love languages zake nazijua, acts of service.
Ehe.
So I am in service to Mato.
Ehe.
Na point.
Unataja kwa mkupuo, tutajie kimoja baada ya chingine. Wamfanyia nini acts of service?
Wengine naona wako katika mafunzo, ukimaliza itisha pesa.
Hizi huduma ni zipi ambazo wamfanyia paka za mzuzua, paka ya kufata, paka chumba cha kubadilisha nguo, kujiandaa kuja hapa?
Anapenda sana kuwa served food, kupikiwa vizuri. Anapenda at least kusaidiwa na mawazo, let's discuss things. He's just my normal partner. Ni normal thing.
Bas, na
Eh.
Je, kuna wakati akitoka hapa The Trend akija nyumbani unamwambia nenda kwa hotpot chakula chako kipo?
umeelewa sasa Lofty.
Ushaimwambia hivyo?
Hapana.
Asante.
Na ndio haizi sema enda kwa hotpot kwa sababu Daddy Mato mwenyewe ananguruma kama simba.
Sasa anangurumaje?
Ameingia katika chumba cha mavazi, tukasikia sisi wote mwanaume ameingia. Ndio maana yeye ni
Hebu
Lakini ngoja
kichwa.
shikilia hapo hapo.
nikwambie, lakini
Hebu
Ndio maana yeye
Lofty.
kuna kitu nimekiona kwenye mtandao, hebu tukitazame Frida alafu tuchambue.
ni kichwa. Ulikiona saa ngapi?
Maanake mwatutesa sie wanaume. Tazama. Aya, tazama.
Ehe.
Angalia inasemaje, hebu nisomee hapo juu Frida.
Inasema kizungu hukijui.
Faida za uana ama za uana katika mahusiano, wana wa kike na wa kiume, ndo faida zake.
Naam.
Mwanaume akiwa peke yake hana faida yoyote, ni alama za mshangao na za kuuliza.
Tayib.
Mwanamume akiwa na mwanamke kuna tendo la ndoa na vile vile kusaidia na kisaikolojia katika hiyo hali. Mwanamke akiwa peke yake anafaidi nini? Soma hapo.
Anafaidi kupelekwa dina, anafaidi pesa,
Ehe.
Pesa,
Ehe.
anafaidi kufunguliwa milango, anafaidi ile
Naam.
huduma za ninio.
attention kabisa.
Ehe.
Lazima aandaliwe kama malkia na anafaidi pia zawadi.
Ehe. Ehe.
Lakini aliyeandika hii ana kasoro.
Kasoro gani?
Mwanaume pia lazima afaidi.
Haya, wacha tumsikize.
Kwani hapo kwa nini?
Naam.
Kwa maswala ya kitandani niko peke yangu.
Si ndio maana iko pale katikati, sote twafaidi, lakini yale mengine faida kwa mwanamke. Ustadhi wasemaje? Yaliyoandikwa pale ni ya ukweli?
Najua nyinyi mwaongea vitu vingine, mimi nitakwenda kinyume na nyinyi.
Kulikoni?
Kwa sababu unaongea upande mmoja tu na ni sehemu zote mbili.
Upande upi ustadhi?
Angalia bwana, mwanamke hana faida kama hana mume. Sawa? Wewe mwanamke uko hapo huna mume, huna mtu wako maalumu, itakuwa kila anayekuja ni
Aha. Ni wako.
si ndio hapo sasa unataka kubembelezwa, akija anakubembeleza ule, lakini ukiwa na mume wako
Wapata kila kitu amba.
ala, sio. Na mwanamke naye pia mwanamume naye hana thamani ama hana maana akiwa peke yake, utakuwa ni wa kutangatanga pia. Ukimwona ule ametia wanja upande mmoja, unasema ule amefanya hivi na hapa ni musharaka, ni kushirikiana baina ya mke na mume. Mimi kitu ninachokataa ambacho sitoungana na mtu yoyote, kumfanya mwanamke kama ni kama punda wa huyu mume, hapo mahali haiko. Adabu itabakia adabu, heshima itabakia heshima, unyenyekevu utabakia unyenyekevu.
Heshima. Unyenyekevu.
Mwanamke anatakiwa mnyenyekee mwanamume, sawa, sio?
Usharudi kwenye laini yangu ustadhi.
Na hakuna laini.
Lakini usimfanye kwa kukunyenyekea huyu mwanamke, umfanye kama punda wako.
Basi.
Mwanamke huyu, angalia bwana Lofty Matambo, ni hivi, mwanamke huyu unataka umfanye wewe kama punda.
Naam. Sijasema hivyo ustadhi.
Subiri, basi sawa sawa.
Utanifanya nisipate inbox na DM.
Okay, sawa. Mwanamke wataka pale nyumbani ajitolee kwa kila kitu, sio? Si ndivyo mnavyotaka hivyo?
Naam.
Ajisubmit pale nyumbani kwa mumeo kwa kila kitu. Mwanamke huyu labda ananyonyesha. Mtoto analia, anatakiwa kunyonyeshwa. Vyombo havijaoshwa. Nguo za mtoto hazijaoshwa. Za kwako hazijaoshwa. Wakati umefika chakula cha mchana chahitajika. Ni huyu huyu mmoja na mikono miwili. Hapo hapo unarudi kutoka kazini saa 7 unataka kula chakula, bado mwanamke pale pale unaomba, mwanamke gani huyu?
Yahe, namna gani bwana?
Ustadh, nafikiri kuna pahali kidogo twapishana.
Hatuja haja.
Tunapopishana ni hapa, ni kwa sababu tunataka tujue kutoka kwako huu unyenyekevu na heshima unafaa kuanza wapi hadi wapi.
Haya, niambie. Aha.
Hatujasema twamfanya mwanamke kwa mtumwa, lakini letu ni kwamba sisi wanaume wa Kenya tumeshindwa kuonyesha upendo kwa sababu hatuoni kule kunyenyekewa na kutiiwa ambako kuna
Ala. Ndio.
Nyinyi wenyewe hamjui hata upendo ni nini.
stahiki. Hatujui.
Hamwelewi hiyo vocabulary.
Sasa acha nirudi nyuma.
Ah.
Naam.
Wacha nirudi pale nyuma, kuna neno lizungumza.
Naam.
Ehe.
Unyenyekevu ni kitu ambacho kinamfanya mwana mtoto wa kike anakipata nyumbani kwao. Sijui kama umenielewa.
Kwa babake na mamake.
Kwa wazazi, wazazi ndio watakaomfundisha msichana, bwana wewe ukue kwa malezi haya mazuri.
Naam.
Pale nyumbani kama baba na mama hawako vizuri, huyu mtoto ataiga tabia gani?
Ustadh, nitakupeleka mkuku.
Nijibu swali kwanza.
Nitakujibu kwa kupeleka mbio mbio kidogo.
Sawa, bismillah.
Unavyozungumza ni kumaanisha wazazi wa Kenya walishindwa kuwafunza haya maadili watoto wao wa kike.
Hayo sijasema, hayo umesema wewe, sijasema, bali nasema ili mtoto wa kike awe mzuri, na si wa kike tu, hata wa kiume, pale nyumbani pale lazima pawe pazuri, kwa sababu mti hauwezi kunyoka, kivuli hakiwezi kunyoka na mtu umekwenda kombo.
Naam. Swali la mwisho ustadh kwako. Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Aha.
Je, unaamini wanawake wa kusubmit wapo Kenya?
Tena sana.
Wapo.
Wako wapi na unasema wasifanye hivyo ustadh?
Asikiza nikwambie, unajua wewe unazungumza vitu ambavyo kwenye akili yako mara moja hawezi kuwa mara moja.
Naam. Ehe.
Wako wanawake wa kujitolea kutokana na malezi ya nyumbani kwao.
Aha.
Mwanamke anaweza kuwa pale nyumbani kalelewa vizuri, halafu akija hapa nyumbani kwake alipoolewa hapa, wewe mwanamume ukamfanya awe kiburi.
Aha. Ehe.
Basi ustadhi, hapana.
Nishamuelewa sasa. Tatizo liko kwa wazazi. Kwa hivyo naam.
Unaweza lelewa vizuri nyumbani
Ehe.
Lakini ukija nyumbani wewe mwanamume ufanye mwanamke awe ni kiburi.
lakini uje upate kigugu mtu. Yes, akubadilishe.
Wacha turudi kwa Koku. Manake ustadhi tunakaribiana kuelewana.
Kazi anchemka.
Kwenye dakika 5 zijazo utakuwa kwenye line moja. Koku, anaozungumza
Yes.
Asante sana bwana.
ustadhi, manake ameleta swala la wazazi na umelitaja pale kwamba kuna mila, tamaduni na kadhalika. Katika ulipofikia, umesoma, umetoka nje, umejifunza mengi. Je, unahisi kuna ushauri wote unaweza wapatia labda wanawake wa Kenya ambao unaona wanafaa kwenda katika mienendo fulani, sio katika swala la kusubmit?
Kwanza kabisa kuna sentiment that Ugandan women husema kuhusu Kenyan women, that Kenyan women are aggressive.
Basi.
Now, to being the devil's advocate hapa, naweza sema kuna mambo mawili, kuna masculine energy, kuna feminine energy. We all of us tuko na those both energies within our beings. Now, for the feminine energy to shine through kwa mwanamke, lazima I feel secure enough, loved enough, kunyenyekea and ku withdraw back in her femininity, kwa sababu the man ako na yeye, amekuja na masculine energy.
Piga kengele, piga kengele. Piga kengele.
Aya, wacha nipige,
Masculine energy kivipi?
Anampenda.
wacha ni submit, wacha ni submit.
Hata nitaongeza nderemo.
Masculine energy kivipi?
Ehe.
Masculine energy, what do men do?
Yes.
They cover you, they protect you, they provide, they nurture you.
Yes.
Unajua mwanaume kama haku grow from where you are when you met him, hafanyi kazi yake. So in turn, you relax in your femininity. Unampikia. Kama uko sawa kupiga magoti, unampigia
Na ngoja hiyo tana,
Basi.
magoti, unamfanyia maajabu kitandani because you have relaxed in your femininity. Yes. So what I would say, maybe the reason why wanawake wanaambiwa wa Kenya wanaambiwa kuwa aggressive.
Masculine energy hujaizungumzia.
Si ndio hiyo nimesema?
Ngoja wanawake, ehe, endelea Koki.
Ehe. Ehe. Feminine energy sasa.
Sasa mwanamke anapo relax kwa feminine energy yake, the man ako able to take charge, ako able to be in his own position as the man of
Naam.
Yes.
the home, as the head of the home.
Yes.
Na mwanamke ana automatically ananyenyekea.
Kali.
It's automatic.
Koku, inafaa kwanza kwako ama kwangu? Kwa
Inafaa kuanza kwako
Yes.
mwanamke au mwanaume?
kwa sababu wewe ndio unanitongoza.
Basi.
Lakini Kadzo anasema nilipokutongoza mimi nilimaliza kazi yangu.
The man.
Nani alikwambia ulimaliza?
Hapana.
Ndio basi hujaanza.
No, inafaa kuendelea.
Kadzo.
Mwajua nyinyi,
Malizia nyanya.
Kadzo namalizwa ukiona Kadzo.
mwajua hapana, mwajua nyinyi mnanitatiza. Kwa sababu gani? Hata samaki siku zote huwa nakwambia huwezi mrushia ndoana kama ushamvua bwana.
Naam.
Ukimvua ushamvua. Sasa sisi wanawake bwana, vile kama vile ustadhi alisema, tumefundishwa, tumefundwa, tumeingiliana, tumetosheka.
Bado kumla.
Basi hebu tukavionyeshe.
Asante.
Alafu tusisingizie ustadhi, nataka kukukana. Usisingizie watoto, watoto mwapenda sana mpaka kanisani mchungaji akaanza kuhubiri, mwanangu yualia yuatoka nje. Mkifika huku kwa vyombo, mwanangu alikuwa yuasumbua. Masani mengi bwana, jipange mwanamke.
Asante.
Si ati paka ukifika kitandani uenda mfungua mtoto amweka katikati aite yualia, huyu yualia, kumbe ni wewe msukuma, hakuna radhi tena.
Hayo sio hayo.
Tusisingizie watoto.
Ehe.
Kila mmoja afanye jambo lake na majukumu yake.
Aha.
Lege.
Legeza kamba na mimi nilegeze kamba,
Basi nyanya
Tulegezane.
ndio ziende sawa.
nrudi sasa kwetu.
Nyanya hajarudi.
Legeza nilegeze.
Ngojea, ngojea mwanzo. Hapa hakuna kupanda kushuka, utashuka mwenyewe. Ni lazima tujue.
Ah, sishuki.
Mimi nikupe heshima, siwezi kukusomea mbele ya watu wengi.
Asante.
Mimi nikupe heshima kama mkeo, siwezi kukuomba pesa hata mbele ya babangu mzazi.
Aha. Na mwanaume Kadzo, na mwanaume.
Asante.
Mwanamume naye anajua signal zake kwangu ni mimi bwana.
Mbona mnachanganya mada hapo?
Shika kula tano, kula tano Bikazo.
Basi hawa Wakenya hawajui.
Shika. Na ndo maana si ati kwamba hawajui.
Ah.
Asalala.
Mimi hata bwana nikienda kwetu tayari naulizwa tu shemegi yuko. Si ati njoni bwana njoni, kwani ni mnada? Yule bwana thamani kwangu bwana.
Santa.
Hata wenyewe wajua wewe utajulikana Lofty kupitia kwangu mimi.
Santa.
Vile ninavyong'ara tu tayari na
Yaani anavyozungumza Kadzo na
Hata mimi Kadzo, ngoja ngoja kidogo.
nuna, lakini
Hata mimi
najihisi
nakwambia
nitajulikana.
na
ukweli.
Hebu nyamazeni. Hata mimi nitajulikana mimi kwa sababu ya mume wangu.
Sasa kila anachokifanya huyu ndio mumewe anaweza, si nyamaza.
haya, nyamazeni nyote. Koku, tupate kauli yako ya mwisho maanake tuenda kumaliza.
Kwa hiyo mimi naweza sema all in all, kwa kusubmit
Kidogo Kadzo, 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 Kadzo. Naam, Bikazo.
kwa kusubmit ni basically wewe, you, the two of you in a relationship, vile mna relate.
Thank you.
Kwa sababu kama mwanaume anakuja hakupendi, hakuonyeshi love and compassionate, hauta submit automatically, you won't submit.
Aya.
Lofty, ngoja nikwambie, nguruma kama mwanaume nami nitanyenyekea upende.
Asante. Ustadha, sekunde 10, neno moja ama mawili kumalizia.
Una wimbo?
Ustadh, sekunde 10 kumalizia.
Naam, naam, naam. Ni hivi, huyo bi mmoja hapo amezungumza kitu ambacho ni tofauti na hii mada. Unajua sisi tunazungumzia mwanamke kujitolea kwa mumewe, sio?
Ustadh, sekunde zako 10 zaisha. Maneno mawili kumaliza.
Mwanamke hawezi kujitolea hivyo unavyotaka wewe. Lazima kuwe na mipangilio. Sasa mwanamke unamwachia kila kitu hapo nyumbani? Yawaje namna hiyo bwana?
Ustadhi amekasirika.
Aya nyanya.
Bikazo wasemaje?
Sijakasirika, bali huwezi ukamwachia kila kitu.
Wajua kwa sababu gani bwana?
Asante ustadh.
Huwezi ukamwachia kila kitu.
Wajua yeye ni kichwa, sikatai. Ustadhi nyamaza. Yeye ni kichwa, sikatai. Lakini kichwa hakiwezi enda vizuri bila shingo bwana.
Asante Shingo.
Na ndio maana nakwambia hata tukifika maeneo ya kitandani wanawake tuanze sisi.
Nakupa kengele Bikazo.
Si ati mpaka tuanze na wanaume bwana.
Asante sana.
Raha ya kitanda ni mwanamke.
Asante Frida alivyozungumza.
Ukichemsha vinatokota. Ala, najua amenuna. Lakini wanawake mnaonitazama, wale ambao mnajua maana ya heshima ni nini, maana ya ndoa ni nini, ukijitolea vizuri basi kwengine hata bila huyo.
Aha. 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 Utapendwa.
Unaona huyo Dadimato. Dadimato bwana amependwa, ndio maana yafanya haya yote.
Kwa sababu amejitolea kama mwanaume.
Asante. Naomba
Si ati
Huyu Dadi Mato
tumalizeni. Naomba
amejitolea bwana,
tutamleta hapa.
tumalize.
hapa si jumba la huduma.
Amejitolea kama mwanaume.
Naomba tumalize.
Haja
Kichwa kisalie kuwa kichwa na shingo
Hii mada haiwezi isha Frida.
Mada hapa hazitaisha siku zote.
Naam, naomba tumalize, lakini alivyozungumza Kadzo leo, mimi Lofty Matambo najihisi kama mfalme leo, na ndio maana nasema tupatane saa 1 kwenye taarifa kuntu kemkem za NTV Weekend.
Kwanza nyamaza. Wapi? Utazisoma peke yako leo.
Frida wasemaje?
Utazisoma peke yako.
Asante.
Haya, kalale.
Kwa heri mtazamaji, tupatane Jumamosi ijayo.